Baada ya mahakama kutoa amri kwamba kesi ya Tundu Antipas Lissu haitaweza tena kuonekana kwenye vyombo vya habari kupitia live ya mahakama ambayo ilikuwa inarushwa moja kwa moja hivi karibuni. Sasa Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza anasema kwamba mahakama imetupindua, tuishitaki wapi? Anasema bila kuathiri mwenendo wowote wa kesi isiyokuwepo au itakayokuwepo. Nakasirika kusema mahakama ya hakimu mkazi imetupindua katika kesi iliyomkabili huyo mpenda madaraka Tundu Lissu. Moja, wananchi wa Tanzania, Jamhuri, tunamshitaki Tundu Lissu kwa tuhuma ya kutaka kupindua serikali yetu au kutupindua sisi. Pili, sisi wananchi, yani jamhuri, tumeandaa mashahidi wetu ili kuhakikisha tunamtia hatiani na kumnyonga. Tuna uhakika tutamtia hatiani kwa ushahidi tulionao. Tatu, Askofu Bagonza anasema sisi wananchi wa Tanzania, yani jamhuri, kwa uzalendo tulionao tuko tayari kutoa ushahidi hadharani ili kila mtu ajue na hao wanaomtuma Tundu Lissu wajue kuwa tuko imara. Namba 4, Askofu Bagonza anasema tunataka watu wote hasa chama cha Tundu Lissu wajue kuwa jamhuri yetu, yani wananchi, hatuna mchezo. Tutailinda nchi yetu kwa wivu mkubwa. Kesi hii iwe fundisho kwa wote wanaodiriki kuchezea mamlaka ya wananchi. Namba 6, Askofu Bagonza anasema kwa kuwa hata uhai wa jambazi ni muhimu, utolewe kwa utaratibu. Tunataka uhai wa wahaini wote utolewe kwa utaratibu na kwa uwazi. Sisi wananchi, yani jamhuri, hatujamtuma yeyote kuficha chochote. Sisi ndio walalamikaji. Namba 8, Askofu Bagonza anasema wananchi, yani jamhuri, wana haki ya kuhisi kuwa kuna njama za kutaka kumwachia Tundu Lissu pale wanapotaka kesi iendeshwe kwa kifichoficho na ushahidi utolewe kwa siri. Ipo hatari ya kuja kutuambia alitoroka. Namba 9, Askofu Bagonza anasema kwa kuwa mahakama ni yetu, serikali iliyotaka kupinduliwa si kwamba ni yetu tu, bali serikali hiyo ni sisi wananchi. Basi tuna haki ya kuhoji maamuzi yoyote yanayoweza kutaka kumtorosha huyu mtuhumiwa asiweze kuhukumiwa ipasavyo. Namba 10, Askofu Bagonza anasema kwa dalili za mahakama kutupokonya haki yetu ya kuhakikisha mhaini huyu anapata haki yake kwa uwazi. Sisi wananchi, yani jamhuri, tumeunda mahakama yetu ya wazi, lakini isiyo vichwani mwetu, na itaendesha kesi hii na kuitolea maamuzi. Tutafungua mashtaka ya uhaini ya mahakama iliyotupindua Mwenyezi Mungu asipotusikiliza, kitu ambacho huwa hakitokei, basi tutashtaki kwa shetani. Askofu Bagonza anamaliza kwa kusema sasa wananchi wataishtaki mahakama kwa kosa la kupindua mamlaka ya wananchi. Mashahidi wetu ni wa wazi na hakimu hapokei simu ya mtu yeyote. Mahakama jiandae. Anasema muhaini akinyongwa kwa haki, taifa linashangilia. Mahakama sio jando. Huku akiweka picha kadhaa katika andiko lake hili ambalo anasema kwamba mahakama imetupindua, tuishitaki wapi? Mtazamaji, wewe unayo maoni gani kuhusiana na mambo haya ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania tulikotoka?
Tulipo na hata huko tuendako. Karibu kwa maoni yako kupitia comment selection hapo chini, lakini usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili kwa pamoja tuendelee kujuzana taarifa na maarifa na hekima kadhaa kutoka kwa viongozi mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Karibu.